Kiti namleta aje kwenu,
Namleta mwenyekiti, namleta.
minawaleta na wajumbe, minawaleta wenye viti na walelelelele,
Namleta rais,
namleta.
namleta mwenyekiti, namleta.
Yuko wapi? Yuko wapi? Waoneshe wamuone.
Huyu hapa,
Ehe, kipenzi chao yuko wapi?
huyu
Waoneshe wamuone.
huyu hapa,
Okay, wache wenyewe, wache wayaone maendeleo anayoyafanya. Wache wenyewe tusianong'one, wajue kwa nini tunampenda sana. Nasema minamleta raisi, minamleta mwenyekiti, namleta jamani,
Namleta rais,
namleta aje mbele,
namleta mwenyekiti, namleta.
minawaleta CCM, minawaleta na wajumbe na walelele,
Namleta rais,
namlelelelele.
namleta mwenyekiti, namleta.
Amiri jeshi mkuu, tetezi wa wanyonge, mpenda haki, oh, mwanamke shupavu, mpenda demokrasia, superwoman.
Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, Samia.
Wana CCM oye! Yani na 2025 tunaenda na Mama Samia. Jamani, wajumbe sijasikia, mnasemaje? Boda boda mnasemaje? Mzee Jakaya anasema ati mama sijasikia, tunaenda na Seni Mwinyi pia. Nasema yani awembe ni ule ule ushindi, na wembe kuzidi ule ushindi. Jama wembe, wembe jama we. Nasema jama, wembe kuzidi ule ushindi jamani, wembe kupita ule ushindi jama, wembe wembe jama we. Onesha bendera, peleka kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. CCM oye! Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama ina furaha. Mmemuona mama amiri jeshi mkuu, mtetezi wa wanyonge, mgombea wetu ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji nchini kwetu anafika, demokrasi, siasa ya kuridhisha, o biashara kona zinafanyika, wote nampenda haki, uonevu hataki, mikopo elimu kaweka safi, mashule kwa zahanati, kapinga zile kodi zote ziso halali, vina uhuru sasa vyombo vya habari, zote kesi za uonevu kafutilia mbali, kapunguza faini za bodaboda. Yasema kwamba Tanzania ya Mama Samia inang'arang'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'arang'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama ina furaha.
Muona mama Amiri Jeshi Mkuu, mtetezi wa wanyonge, mgombea wetu ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji sa nchini kwetu anafika, demokrasi, siasa ya kuridhisha, o biashara kona zinafanyika, wote nampenda haki, uonevu hataki, mikopo elimu kaweka safi, mashule kwa zahanati, kapinga zile kodi zote ziso halali, vina uhuru sasa vyombo vya habari, zote kesi za uonevu kafutilia mbali, kapunguza faini za bodaboda. Yasema kwamba